Picha bwana.
Picha hizo. Picha hizo. Picha hizo.
Nyie msigombane. Haya. Haya, mshikeni Juma huyo. Kwa sababu yeye yuko karibu, tunakuomba Mwijaku, tumekutuma
Juma Kajala akasemaje Juma?
Mwacheni Kajala, hataki shobo na mtu.
ulifuatilie hili jambo, kwa sababu kama huyu mtu ameamua kuingia kwenye ibada ya Allah, basi aingie kabisa kwenye ibada ya Allah.
Kajala kanituma akasema hataki shobo na mtu yoyote. Mwacheni Kajala na maisha yake, tafadhalini sana. Mwacheni Kajala, kanituma, toeni picha yake kwenye upuuzi wenu. Hataki mazoea na mtu yoyote. Kajala hataki mazoea na mtu. Kasema kanituma, kuanzia leo msitumie picha yake popote pale.
Naam. Naam.
Hataki picha yake itumike vibaya. Kajala hataki ujinga wa mtu yoyote. Nikiwa kama mwakilishi wa Masanja Family, kasema hataki picha yake itumike vibaya.
Mimi nafikiri
Juma, pengine mnaweza mkashtaki mtu akutumia picha yake.
hili swala ambalo hili swala umeliuliza ni muhimu sana, na watu wanataka kujua hili.
Tunaenda kufungua mashtaka kwa kutumia picha yake. Wote mlohusika na hili tukio, Kajala akasema anafungua mashtaka kesho Jumatatu.
Sasa mwachie Mwijaku, kwa sababu Mwijaku hilo analijua, hilo Mwijaku analijua. Na ili uingie kwenye ndoa ya sheria lazima usilimu.
Ni timu ya wauni ambayo inazalilisha wanawake, timu ya wauni ambayo inazalilisha wanawake.
Hilo Mwijaku unalijua. Tunataka huyu bibi huyu Mwijaku, huyu bibi akitaka kuingia kwenye mahusiano, amempenda huyu bwana, huyu kijana, basi yeye aingie tu kwenye Uislamu.
Kila mwanamke anasema vibaya. Kajala katukanwa sana, nadhani nyinyi waandishi habari wote mnakumbuka na mnajua, katukanwa, kasemwa vibaya. Kwa hiyo iwe marufuku.
Yaani
Kasema
hakuna kitu kingine.
hataki msamaha wa mtu yoyote.
Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
Nimetumwa jamani, nimetumwa na nimefikisha ujumbe.
Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
Spika iongee vikata bwana,
Na Mwijaku yupo, yupo bwana, ili swala tunakuachia Mwijaku yupo.
kama we koma nani yako.
Bwana, hii ndoa hii ili kuweze kukamilika, wewe utakuwa mtaalamu wa Mwijaku, unajua.
Mimi ni msemaji wa Masanja Family. Hataki jina lake lihusishwe wala picha yake ihusishwe na mtu yoyote kwenye jambo lolote.
Na ndio maana mimi nimekuja ili nikusisitizie hili, kwa sababu unaporejea kwa Mola wako basi urejee ukiwa umekamilika.
Juma, tunaomba ushuke, ujumbe ufikie Mwijaku pale ambaye anahamasisha kwamba hapana, Mwijaku asikii kule.
Hata hapa ujumbe unamfikia,
Au unamwogopa?
anamfikia.
Itakuwa unamwogopa Juma eh? Hivi ndo namna ambavyo anashuka. Namna hiyo.
Tayari umeweka nia, basi nia yako uliyoiweka lazima ingie kwenye ndoa.
Kajala hataki.
Hicho ambacho
Hataki nini? Hataki.
Mwacheni Kajala.
kuomba kutumia muda wako kuja hapa, lakini la pili, ujumbe utakuwa umefika kwa vijana.
Hataki picha yake ihusike kwenye upumbavu aina yote. Eh? Kajala hamtaki mtu yoyote. Yaani hiyo mnishaelewa.
Naam. Kwa hiyo vijana wale watakuwa wamepata ujumbe, na inshallah sasa hivi ni maamuzi yao.
Sio mpaka nimtaje mtu jina. Kajala hataki. Hii Tanzania ya uhuru bwana.
Kwa hiyo Juma anataka kusema hawezi kurudiana tena.
Sio lazima. Huu ni udhalilishaji.
Amekutuma.
Endeleeni kuwadhalilisha wengine. Kajala hataki.
Yeye bwana Rajabu afanye tu ni kumplizi dada huyu.
Hataki. Hataki.
Kumplizi sana huyu dada huyu.
Yule naye shehe mkuu anakaa anaongea mambo ya kijinga, kuna mambo yanaendelea.
Na sisi tunamwombea Allah amplizi aingie kwenye, ili mahusiano yao ya ndoa yawe ndoa ambayo inakubalika kisheria.
Hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Kabisa.
Mimi nimefurahi sana leo.
Nikiwa kama mjumbe wa Kajala Masanja, hatutaki.
Sawa sawa,
Kasema anaenda kufungua mashtaka kesho.
hiyo imeisha. Mimi nikushukuru. Kwa hiyo kwenye kutafuta pepo kunakuwa na ibilisi wadogo wadogo ambao tuko nao.
Picha yake imetumika vibaya, jina lake linatumika vibaya, hataki.
Kwa hiyo ni mtihani mwingine tuko nao hapa.
Lakini mbona tunasikia kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana?
Ule ni mtihani.
Hawezi na hicho kuja kutokea kwa sababu ana mahusiano yake serious sasa hivi.
Kwa hiyo ni watu ambao wanataka watu waendelee kuzini.
Ana tajiri mkubwa, mfanyabiashara mkubwa Tanzania.
Sisi tunataka tumwambie Bwana Rajabu, kama una nia basi lazima
Mnataka mumharibie ugali
Hapa anaenda kumshtaki nani sasa?
uhakikishe kuwa unabadili dini.
Harmonize
aliyeweka picha yake pale.
Sasa katika kubadili dini, sisi ni maamuzi upande wa kiumeni.
Nani? Tafuteni aliyeweka picha yake.